Utajiri kibiblia kulingana na Abrahamu na yule maskini Lazaro. Ukisoma katika maandiko matakatifu, bidii ndio imekuwa kimojawapo ya kitu ambacho ni kanuni ya msingi sana kuweza kupata utajiri. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4, Mithali 10 mstari wa 24 na Mithali 13 mstari wa 5. Yote inasisitiza juu ya bidii katika kila kazi unayoifanya. Ukipewa kusoma kama ni mwanafunzi, soma kama vile unataka kutengeneza nuclear. Mwanafunzi, soma kwa bidii, chukua namba ya juu kabisa, fanya bidii kubwa kwamba wewe ni kichwa sio mkia kama ni mwanafunzi. Kama ni mkulima, lima kana kwamba hakuna mkulima mwingine duniani. Kama ni mfanyakazi, fanya kazi vizuri kwa uaminifu mpaka waseme hakuna mwaminifu kama huyu duniani. Hizo ndio kanuni. Anasema jambo lolote mkono wako utakalopata kulifanya, lifanye kwa bidii zako zote. Lakini juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja ameajiri walokole kwenye duka lake la supermarket. Anasema kila siku sababu, kila siku hawaji kazini, kila siku wanasema Bwana asifiwe, lakini hawafanyi kazi. Watu wamekuwa ni wazembe sana. Anasema nataka niwafukuze wote. Sasa tusiwe watu wa aina hii. Tuwe ni watu ambao tumeajiriwa na mtu ameokoka, hajaokoka. Tumepewa kazi na mtu ameokoka, hajaokoka. Fanya kwa nguvu zako na akili zako zote. Usijali nani anakulipa, Mungu atakulipa. Usijali mshahara mdogo, Mungu atakupa mshahara. Hiyo ndio kanuni kubwa. Kwa sababu kupitia shida yako Mungu anaonekana kwenye maisha yako. Hiyo ni kanuni ya kuweza kupata utajiri. Lakini pia ukitaka kuwa maskini, ukitaka kuwa maskini rahisi tu. Mithali sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 16. Anasema penda usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapenda kulala, yani usipende kuamka asubuhi kuomba wala kufanya kazi. Wewe lala tu. Bwana Yesu asifiwe. After kila kitu ukiambiwa ufanye, fanya kwa kijembezembe tu. Anasema umaskini utakuja kama mwizi, kama majambazi wanakuja usiku. Auchelewi. Na ndivyo ilivyo tofauti. Kwa kutaka kuwa tajiri au maskini ni kanuni. Unapokuwa umeokoka na sio mtu wa kufanya kazi, naomba nikwambie utapata maskini, ndio utaenda mbinguni, utakuja kanisani, lakini kila siku utakuwa nguo huna ya kuvaa. Kila siku utakuwa kiatu kimechomoka. Kila siku utakuwa ni mtu ambaye huna chakula nyumbani, watoto wako wanakuwa chokola. Kwa sababu umeamua kuishi kizembe. Lakini ukiamua kufanya bidii kidogo, ukamwomba na Mungu, naomba nikwambie, watoto wataenda shule, utakuwa na chakula nyumbani, utakuwa na nguo ya kuvaa. Utajiri sio mapesa ya kuonyesha kwenye TV. Utajiri ni uwezo wa kupata mahitaji yako kadri Mungu anavyotaka. Lakini pia kanuni nyingine ya kuweza kupata fedha za ulinzi imeandikwa vizuri katika kitabu cha Wakorintho sura ya 2 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Inasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa uaminifu atavuna uaminifu. Lakini kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 18 na 19. Kwa kama unataka utajiri, jifunze kuwa pia na discipline ya kumtolea Mungu mafungu ya 10. Jifunze. Utashangaa ulinzi wa fedha na neema zinazotokea katika maisha yako. Lakini ukitaka kuwa maskini pia, amua kula hela yote mpaka mbegu, fungu la 10, kula kila kitu. Ndio kila siku utakuwa kila siku kuombaomba. Tutakuwekea mikono, tutakuwekea mafuta, tutakuwekea maji, tutakuwekea sabuni, tutakwambia kachukua gunia la udongo kutoka kijijini kwenu. Naomba nikwambie, umasikini hautakoma. Ni uamuzi. Ndio maana nikwambia utajiri au maskini ni nini? Uamuzi. Mungu anaweza kubariki kazi ya mikono yako. Ndio maana kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10 nasema, na Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji sawa sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Lakini nyuma yake pale anasema nimepokea sadaka yenye manukato. Kwa katika kutoa, unapopanda Mungu anakuletea mavuno ya kupanda pia. Ila usije ukajidanganya. Kuna watu wamekuwa wajinga kwenye makanisa. Mtu mmoja akasema, alikuwa ananiambia juzi, anafanya biashara, anauza shilingi 300,000, anachukua fungu la 10 shilingi 30,000, anapeleka kanisani. Baada ya miezi 6 biashara imefilisika. Akasema mtaji umekata. Nikamwambia brother, huo ni upumbavu. Tunatolea fungu la 10 faida.
Yaani ukipata shilingi 300,000 kwa siku, shilingi 30,000 ndio faida. Fungu la 10 la shilingi 30 ni shilingi 3,000. Kamtolee Mungu. Mungu ana shida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye, sijui unajua ukitoa kubwa ndio utabarikiwa. Huo ni utapeli. Huo ni wizi. Hatuendi hivyo katika kanuni za Mungu. Kadri moyo wako unavyoona, Mungu hana mizigo. Kadri moyo wako kwamba katika ile nilichopata sehemu ya 10 ni hapa namtolea Mungu. Ishi maisha hayo, utajiri hautachelewa. Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Lakini amua kuwa mtu ambaye unakula kila kitu. Naomba nikwambie, wala sikufichi. Kuna mambo siwezi kuficha. Utapambana sana kwenye pesa. Utaona kama zinatoboka, mifuko imetoboka, hazitoshi kila siku. Lakini utakapobadilika kuna kitu kipya. Kwa nataka kusema nini? Kutokana na mfano wa Abrahamu na Lazaro, tunajifunza kwamba umaskini au utajiri sio nini? Sio kriteria ya kwenda mbinguni. Kuna mchungaji mmoja nimeona.